Official Lynn, mambo?
Poa.
Uko poa?
Yes.
Umependeza sana Official Lynn.
Asante.
Nani ambaye amehusika kukuvalisha maybe?
Mwenyewe tu.
Kabla ya kutoka Official Lynn nyumbani, kitu gani ambacho unakizingatia zaidi kwenye swala zima la mavazi na kila kitu?
Oh.
Usikosee, yani unawaza kwamba yeah, please, yani swala nisikosee.
Nawaza tu nipendeze, yani nisikosee, yani nywele, viatu, kila kitu. Yes.
Nani ambaye anahakikisha kwamba wewe umependeza? Shemeji au marafiki, manager, kwamba sasa hapa umependeza? Unajua mtu akisema kwamba umependeza tunajua kwamba kweli nyota zote tano za kwangu. Wewe nani ambaye ana prove kwamba now Official Lynn umependeza?
Sometimes nikiwa na baby, sometimes nikiwa na manager, so yeah, wote wakiniambia nimependeza basi natoka.
How was your Valentine jana tarehe 14?
Ilikuwa nzuri.
Ilikuwa nzuri. Kitu gani cha tofauti kwenye Valentine hii ya mwaka 2019 na miaka mingine ya nyuma?
Baby wangu alikuwa mbali, so nikaisherehekea mwenyewe. Yes.
Alikuwa mbali. Zawadi yoyote hujapokea baby?
Zawadi ni nyingi sana.
Zawadi ni nyingi.
Yes.
Zawadi nyingi zinakuwa ni magari na nini na nini. Watu wanapenda kujua safari hii kwenye Valentine umepewa zawadi gani? Kwenye birthday ulipewa gari. Now Valentine ya mwaka 2019 ulipewa kitu gani Official Lynn?
Zawadi nyingi tu, so lazima kila kitu tuanze kusema. Yes.
Yes, eh? Sasa hivi upo kwenye swala zima la muziki. Muziki unaendaje? Umeshatoa project ya kwanza na imesogea, watu wameipokea. Mapokezi yalikuwa vipi kwanza?
Mapokezi ni mazuri, nimefurahi sana. Yaani ni mazuri, ni makubwa sana. Mimi nilikuwa sijategemea, lakini imekuwa hivyo, so nashukuru pia.
Project mpya lini maybe?
Soon. Yaani kuna mambo tu hapa katikati nini, lakini iko tayari, kila kitu ni kutoa tu.
Moja kati ya comment ambazo nimekutana nazo kwenye mitandao ya kijamii, comment nyingi sana zinasema kwamba Official Lynn hakutakiwa kuhamia kwenye swala zima la muziki na nini na nini. Unapokutana na comment kama hizi kwa upande wako, unajua unaziona, kwako huwa zinakupa changamoto gani wewe kama Official Lynn?
Hazinipi kawaida, lakini so mtu una follow wewe unavyotaka, unajua eh? So nimehamia huku kwa it's okay. Nimeshafanya video nyingi, 3 inatosha.
Tatu zinatosha.
Yes, kuna natakiwa niwape nafasi pia ma video queen wengine waje. Sio kila siku nitakuwa mimi tu Irene.
Unahisi umemaliza kabisa kwenye upande mzima wa video vixen hapa Tanzania?
Yes.
Ikitokea msanii wa kimataifa anahitaji uonekane kwenye video yake kama video vixen, uko tayari?
Hapana.
Uamuzi wako kuquit video vixen hauhusiani na swala zima labda influence ya shemeji kwamba nao usifanye hizo swala, sitaki kuenda kwenye video za watu na shikashiko na nini na nini na nini, nao hamia kwenye muziki moja kwa moja.
Yeah, yeye ni mtu wa kwanza kwa kunishauri niwe huku. Like, ni mtu wa kwanza kunisupport. Kanisupport sana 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 sana. Na hisi ni wivu nao umechangia, lakini ndio hivyo.
Kwa hivyo umechangia.
Yes.
Mwaka 2019 tumeingia, ni mwanzoni kabisa, mwezi wa pili sasa hivi. Tutegemee Official Lynn kuingia kwenye ndoa na vitu kadhaa kama hivyo. Huu ni msimu wa Valentine, pengine mmepanga kwamba mwaka huu tufunge hata ndoa?
Yeah, inshallah kila kitu Mungu ndo anajali bwana.
Na zaidi ya 60% za kufunga ndoa mwaka 2019, right?
Yes.
Thanks for your time, mami.
Okay, thank you.
Okay.